Tena akapitiliza mpaka kuzimu. Kwa hiyo yale malengo yake hayakutimia. Amina. Ndicho chanzo cha kuitwa Shetani. Anasema Lusifa lilikuwa jina la kazi yake, na sasa kazi imebadilishwa, lazima abadilishiwe jina, sio mwana wa asubuhi tena au nyota ya alfajiri tena, bali ni mwana wa giza. Roho mwema iliondoka na akajawa na roho ya uovu, roho chafu, akaitwa mwovu, maana amejaa roho ya upotovu tu. Kwamba ile jina lilikuwa ni jina la kazi, kwamba Mungu alikuwa amempa utukufu, kwamba aendelee kuongoza wale malaika waendelee kumsifu Mungu, waendelee kumwabudu Mungu, waendelee kumwimbia sifa Mungu. Kwa hiyo akaona kwamba yeye anastahili kuabudiwa, au zile sifa alitamani yeye aendelee kusifiwa. Kwa hiyo Mungu akambadilishia ile kazi, au akambadilishia kile cheo, akambadilishia na jina, akaitwa Shetani na joka kubwa, ambao alishushwa huku duniani ili kwamba aendelee kupambana na watu kwamba wasimwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunajifunza nini katika somo hili? Bwana asifiwe. Kwamba anayetakiwa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Hata kama ukiwa na nafasi yoyote, uwe kiongozi wewe, au watu wanakuheshimu kwamba huyu ni kiongozi wetu, Mungu amekuweka tu kwenye ile nafasi kwamba uendelee kumwakilisha Mungu. Hutakiwi kujiinua kwamba mimi ndo nayefaa kuliko mtu mwingine, au mimi na mimi natakiwa niabudiwe. Hapana, anayetakiwa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Uko pamoja wana wa Mungu? Kwamba Mungu ndiye anayetakiwa kuabudiwa. Kwa hiyo tunaona shetani amekuwa mpinzani kwa wana wa Mungu, ambacho kilikuwa yeye kitendo cha kuendelea kutii mbele za Mungu na kufuata maelekezo ya Mungu alipokuwa akimwelekeza kwamba yeye anatakiwa aendelee kuonyesha ule uwezo wake wa kuendelea kumwabudu Mungu, wa kuendelea kumsifu Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi, kumuinulia Mungu sifa. Lakini yeye akaona kwamba hapana, na mimi natakiwa nipate haya mamlaka kwamba na mimi niabudiwe. Sisi haturuhusiwi kumwabudu mwanadamu yoyote, kwamba nikiingiza ile roho ya kuabudu kitu kingine ninafarakana na Mungu. Amina. Nitafarakana na Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba shetani alifarakana na Mungu kulingana na ile hali aliyokuwa anataka kwamba yeye mwenyewe ajiinue, anataka kuabudiwa, anataka atukuzwe yeye. Yalikuwa sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze, anayotakiwa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Yaendelea kwamba Lusifa alikuwa malaika sawa na wenzake, bali alikuwa tofauti kwamba mamlaka alipewa awe juu ya kundi kubwa la malaika wenzake. Aliumbwa siku moja na wenzake. Hakuwa na cha kuzidi wengine, ila ni cheo tu. Nimeelezea sana kwamba yeye aliumbwa tu kama wenzake walivyokuwa wameumbwa. Mungu aliwaumba wote siku moja, wote waliumbwa. Kwa hiyo ilikuwa haina haja ya yeye kutaka kwamba wale wenzake tena na wao waanze kumwabudu, amekuwa yeye Mungu. Kwa hiyo ilimletea shida. Amina. Kwamba hata kama unafanya kazi ya Mungu, unamtumikia Mungu, watu wakawa na kuheshimu kulingana na kile cheo ulicho nacho au ile huduma ulio nayo, kwamba mimi ninatakiwa niendeleze kumtukuza Mungu, kwamba ni Mungu tu anayenisaidia, wala si kwa uwezo wangu mimi, ni Bwana. Kwamba isifanye kwamba ukainua moyo wako ukatamani watu wa kuabudu wewe, au kwamba mimi ndo ninayefanya, au umeombea wagonjwa wamepona. Sio kwamba wewe ndo unayeponya, anayeponya ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwamba moyo wako usije ukainuka kwamba ni mimi nimefanya. Hapana, wewe ni chombo tu ambacho Mungu ameweka kitu ndani mwako. Kwa hiyo Mungu anakutumia kupitia wewe. Kwa hiyo unatakiwa kwamba uendelee kuweka heshima mbele za Mungu, uendelee kumtumikia Mungu kwenye maisha yako kwa unyenyekevu. Yaani tunajishusha mbele za Mungu.
Yeye alienda kinyume na makusudi ya Mungu, kwamba ukiabudu kitu kingine ni laana kubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo hutakiwi kuabudu kitu chochote. Anasema mtu aliyekubali kumgeukia Bwana Yesu na kuzaliwa mara ya pili kwa kufanywa upya, yeye anakuwa ameshikamana nitarudia kwamba mtu aliyekubali kumgeukia Bwana Yesu na kuzaliwa mara ya pili kwa kufanywa upya, yeye anakuwa ameshamkataa shetani na ni lazima ajilinde mwenyewe ili yule mwovu shetani ibilisi asimkaribie tena. Kwamba mimi nikishamkubali huyu Yesu, nimemgeukia Bwana, nimeokoka, nimeachana na maisha ya dhambi. Kwa hiyo cha msingi kwenye maisha yangu natakiwa nijilinde maisha yangu, nisije tena nikampa nafasi ibilisi. Bwana asifiwe. Maana yeye ni mshawishi, anashawishi. Ndio maana hata kule mbinguni alishawishi malaika wengine kwamba yeye wamwabudu yeye, na walikubaliana naye. Na tunaona kwamba kwenye ile vita na wao walishushwa, lakini aliwaponza. Kwa hiyo yeye ni mshawishi. Unaweza ukawa umempokea Yesu, umesimama imara kwenye imani, lakini bado analeta ule ushawishi wake kwamba tena utende dhambi, umwache Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa kujilinda, uwe na hali ya kujilinda. Ndio maana kwamba kwenye kichwa chetu cha somo kinasema kujilinda mbali na yule mwovu, usimpe nafasi ibilisi. Amina.
Amen.
Hatutakiwi kumpa nafasi. Ukimpa nafasi tu anauteka moyo wako. Unaweza ukaanza kufanya vitu vingine ambavyo havimpendezi Mungu tena. Sisi tunatakiwa tuishi maisha ya kumkataa ibilisi, tuishi maisha ya kumtegemea Mungu kwenye maisha yetu, kwamba yeye hana nafasi kwenye maisha yetu, maana na yeye amekataliwa mbinguni. Amina. Huo ulikuwa ni utangulizi. Twende kwenye mambo makuu ya somo. Anasema kwamba dunia yote pia hukaa katikati ya yule mwovu. Soma ule mstari wa 19. Tuko kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Twende kwenye mstari wa 19.
Nasoma mstari wa 19.
Amina.
Jua ya kuwa sisi tu wa Mungu, dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Rudia.
Mpaka 20.
19.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Amina. Neno la Mungu linasema kwamba twajua ya kuwa sisi tu wana wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu, kwamba sisi ni wana wa Mungu. Tunajua kabisa kwamba, au niseme mimi ni mwana wa Mungu, maana kila mmoja anajijua. Bwana asifiwe. Ninaweza nikasema kwamba sisi ni wana wa Mungu, kumbe mwenzangu mwingine sio mwana wa nani? Wa Mungu. Kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ninajijua kabisa kwamba mimi ni mwana wa Mungu, lakini ninaishi duniani, na huku duniani kuna mwovu ambaye ni shetani, ambaye ametupwa huku duniani kuleta uharibifu. Kwa hiyo kwenye maisha yangu natakiwa niwe na ufahamu wa kujua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ninaishi katikati ya dunia iliyojaa uovu. Kwa hiyo natakiwa niishije kama mwana wa Mungu? Ninatakiwa niishi kwa kujilinda, kwamba maisha yangu yaonyeshe kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Nisiishi kama mtu nisiyejua kwamba mimi ni mwana wa nani? Wa Mungu. Anasema kwamba historia inaonyesha kuwa Lusifa alianguka na kuwa shetani ibilisi na muovu. Mungu aliamuru shetani atupwe Pamoja na Adamu. Kwa hiyo aliyeleta ushawishi ni nani? Ni huyu Shetani. Kwa hiyo amekuwepo muda mrefu kabla hata mimi sijazaliwa au sijaumbwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alishatupwa duniani.
Amen.
Yeye ni mharibifu, kwamba ametupwa duniani akiwa na ushawishi mkubwa kuwashawishi watu wa Mungu kwamba wasiendelee kumwabudu Mungu, wasiendelee kumtumikia Mungu, kwamba wageuke waendelee kumwabudu yeye. Shetani anataka kuabudiwa. Tunajifunza kwamba huyu Adamu na Hawa, kwamba Adamu alipewa maelekezo na Mungu kwamba nimekuumba, nimekuweka katika hii bustani ya Edeni, uilinde, uitunze, na akapewa masharti kwamba matunda mengi hapa yako kwenye bustani. Asifiwe. Si alipewa maelekezo na Mungu, lakini kulingana na ule ushawishi wa adui akapita kwa Hawa akamshawishi kwamba ukila tu hili tunda mtafanana na Mungu.
Amen. Amen.
Tunaona ushawishi wake ilikuwa ni kweli? Si tuko pamoja jamani?
Amen.
Ilikuwa ni kweli kwamba wangekula lile tunda wangefanana na Mungu? Hapana, lakini alimshawishi. Kwa hiyo alipokuwa amemshawishi huyu Hawa, naye Hawa akachuma lile tunda akala, akampa na mume wake. Ule ulikuwa ni ushawishi wa adui, kwamba alikuwa anaweka mafarakano kati ya Adamu pamoja na Mungu, akawaletea balaa. Kwa hiyo huyu shetani ametupwa huku duniani, ana kazi kubwa kuwashawishi wana wa Mungu. Ukimpa nafasi na kumsikiliza, inakuletea madhara. Tunajifunza kwa hawa wakina Adamu na Hawa walipokuwa wamekula lile tunda, wakajikuta wameangukia kwenye mikono ya Ibilisi, wamemwasi Mungu, wameasi yale maelekezo ya Mungu. Wao kabla hata Mungu hajawatoa kule bustanini, wao wenyewe walijitoa wakakimbia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya nani? Ya huyu mwovu Shetani. Ikawapelekea wakaangukia kwenye laana. Lakini asingeenda kuwashawishi au asingempa nafasi, wangeendelea kuishi kwenye ile bustani ya Edeni ambao walikuwa wamepewa maelekezo na Mungu kwamba mtakula hapa, mtaishi hapa, ili mradi tu mshike maagizo ambayo alikuwa Mungu amewaagiza. Kwa hiyo tunajifunza huyu Ibilisi ametupwa huku duniani. Kwa hiyo sisi tuna shida nyingi. Tunatakiwa kuishi kwa akili na kujifunza maneno ya Mungu na kuyaelewa ili tuishi kulingana na neno la Mungu linapotuelekeza. Ndio maana watu wengi hapa duniani wanaabudu wasichokijua, hawamwabudu Mungu wa kweli kwa sababu fikra zao na fahamu zao bado zimefungwa, ziko kwenye giza la adui. Hawaabudu, yaani wanaabudu wasichokijua. Wanajua kwamba na sisi tunamwabudu Mungu wa kweli, kumbe hawamwabudu Mungu wa kweli. Amina.
Amen.
Kwa hiyo kwa mwana wa Mungu tunatakiwa kujilinda na huyu mwovu shetani. Usimpe nafasi. Akileta ushawishi unatakiwa kupima kwamba hili jambo linaendana na neno la Mungu, hili ninalotaka kulifanya linampendeza Mungu. Tuko sawa jamani?
Amina.
Kwamba Mungu atusaidie. Ndio maana tuna na Roho Mtakatifu ambaye yeye anayetuongoza na kutukumbusha na kutufundisha kushika yote, kwamba Roho Mtakatifu akiwepo ndani mwako atasema na wewe kwamba hili unalotaka kulifanya halipendezi Mungu, acha. Huu ni ushawishi wa adui. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe macho. Amina.
Amen.
Kwamba Mungu atusaidie kwamba tujilinde na muovu shetani, ujilinde na maisha ya dhambi, ujilinde. Unaweza ukaanza kumwabudu shetani pasipo kujua, kumbe yeye anapenda kuabudiwa. Ndio maana analeta ushawishi watu wageuke na kuanza kuabudu vitu vingine. Kwamba sisi tuliookoka tunatakiwa kuwa makini na tuwe macho. Amina kanisa.
Amen.
Kwamba Mungu atusaidie kwamba tusimame katika imani Tuendelee kumtegemea Mungu, tuondokane na huyu mwovu shetani kwenye maisha yetu kama kanisa. Hapa anasema kwamba shetani ni mwovu, ni mchafu, ni muuaji kweli na mkatili mno. Kwamba dunia inayo njaa ya uovu wa shetani. Shetani anatumia njia mbalimbali kuwapata wafuasi wengi. Kwamba huyu shetani anatumia njia mbalimbali kuwapata wafuasi wengi au kuwapata waumini wengi ambao wanataka kwamba wao waendelee kumfuata kwenye maisha yake. Hapa kuna A kwamba kuwadanganya. Yeye ni mwongo na baba wa huo, amejaa uongo. Ndio maana watumishi wengi wanaitwa manabii wa uongo. Kwamba yeye shetani anadanganya, yeye ni muongo na baba wa huo, amejaa uongo. Ndio maana watumishi wake wanaitwa manabii wa uongo. Shetani ni muongo. Amina.
Amen.
Ndio maana kuna watumishi wengi hawasemi neno la Mungu la kweli. Yaani hawaelekezi watu mambo mema. Hawaelekezi watu kwamba waishi maisha matakatifu ya kumtegemea Mungu. Wanawafundisha watu wanaishi kwenye maisha ya dhambi, lakini anawaonyesha kwamba wako salama, kwamba hili mnalolifanya ni sawa. Ina maana shetani amewapofusha fikra, wanaona kile wanachotenda ni sawa, kumbe wanatakiwa kwamba kama ni watumishi waseme neno la Mungu kwa usahihi ili kuwatoa watu kwenye giza au kuwatoa watu kwenye uovu. Amina.
Amen.
Tunaona shetani anapopofusha hata watumishi wa Mungu. Alisema mimi ni nabii wa Mungu, mimi ninamtumikia Mungu, lakini ukiangalia matendo anayoyafanya hayaendani kama Mungu anavyotaka. Wanaishi maisha ya kutokumpendeza Mungu. Anajiita mimi ni mtumishi, na wana makundi makubwa ya watu wanaenda kwao, lakini hawasemi ile kweli ya Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tujihadhari kwamba mimi ninayemjua Kristo niwe mkweli mbele za watu, ili wajifunze maneno ya Mungu kutoka kwangu, wageuke na kumwelekea Mungu. Amina. Ndio maana kuna wengine wanatumia maji, wanatumia mafuta, ile ni kuwapofusha tu watu kwamba wanaendelea kuamini kwamba hawa ni watumishi wazuri, hawa ni watumishi wa Mungu, kumbe shetani amewajaza uongo. Kwa hiyo wanaitwa manabii wa uongo. Pia anasema kwamba anawateka kwa kutumia nguvu zake za uovu, mapepo wachafu na dhambi. Anasema sio hiari ya mtu.
Naomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutuwezesha. Tawala Mungu wetu uliye mkuu na vipindi vinavyoendelea mbele yetu. Bwana ukae pamoja nasi ukatuhudumie kupitia utukufu wa jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amina.